Crazy Rocket now available on PMBet.
Na tupo na MC Pilipili ndani ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM huko jijini Dodoma ndani ya ukumbi wa JKC. Mimi naitwa Kaina, PMTV tuna hapo nguvu kubwa kabisa na PMBet. Karibu sana tuzungumze naye mengi zaidi ambayo yamesikilizwa leo kuanzia jana ambapo ilikuwa siku ya kwanza, leo ikiwa ni siku ya pili na ya mwisho ya kutamatisha mkutano huu mkuu wa mwaka 2025. MC Pilipili, kwema?
Kwema kabisa.
Mungu yupo nasi.
Mungu yuko nasi.
Usalama upo.
Usalama mkubwa.
Na tumeyaona nyumbani kwa kweli bwana,
Tupo Dodoma bwana, home kabisa kabisa tumeona. Huko ndo home kabisa. Mimi natokea Swaswa tu hapo. Yani mimi hapa mjini kwa Swaswa hapo, shule niliyosoma ya Dodoma Sekondari iko pale bungeni kwa pembeni. Kijijini kwetu Bahi ni hapo tu nyuma.
Kuna nyumbani kabisa.
Yani niko home kabisa. Mimi naenda kwa miguu mbona vizuri kabisa.
We bwana.
Kabisa kabisa.
Sawa, MC Pilipili, leo na matumaini umeyasikiliza mengi zaidi. Kama ulikuwepo toka jana, tumeona zoezi kubwa ilikuwa ni kumjua nani atakayeenda kwenda kukalia kiti cha makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Steven. Tumeona amechaguliwa na wajumbe. Kwako tukizungumzia mkutano huu wa mwaka, unauzungumziaje?
Kwanza mkutano huu kumuidhinisha ama kumpitisha Mheshimiwa Wasira imekuwa ni kitu kikubwa, kwa sababu uongozi ule wa makamu mwenyekiti wa bara kupata ndugu yetu Steven Masatu Wasira, mzee wetu huyu mkubwa ambaye ana ujuzi wa kutosha, lakini pia moja kati ya sifa yake kubwa ni hekima, ila pia na ujuzi wa misingi ya chama, kwa sababu unajua chama sasa hivi kimeingia, kinaweza kikaongozwa na mitandao, kinaweza kikaongozwa na watu wanavyoongea, kinaweza kuongozwa na watu ambao ni machawa, unaona kama ambavyo unaona vyama vingine hivi vya nini jinsi vinavyoenda. Lazima awepo mtu anayeifahamu misingi. Sasa ukimzungumzia mzee wetu mzee Masatu Wasira, kuanzia kipindi cha Nyerere yupo, kipindi cha Mkapa yupo, kipindi cha Magufuli alikuwepo, kipindi cha Kikwete alikuwepo, umeona tayari ameshaelewa. Kipindi cha Mwinyi ameshaelewa. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana wa kutusaidia, especially sisi vijana ambao sasa hivi tunakionea chama sasa hivi ambacho kina V8, chama sasa hivi ambacho kila ofisi ina wifi, ina AC. Kwa hiyo tunaweza tukawa wavivu, tunaweza tukawa nini, lakini anajaribu kuonesha ya kwamba TANU ilikuwaje ili tusisahau misingi, kwa sababu unaposahau misingi lazima unapotea. Sasa lazima upate viongozi wanaojua vizuri ambao wanatuongoza. Na jambo ambalo kijana analiona akiwa amesimama ni jambo ambalo mzee huwa analiona akiwa amekaa, na mzee huyo ni Steven Masatu Wasira, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wetu wa chama cha CCM.
Ndio.
Naam.
Sawa, kwako wewe pengine labda tunaona siasa upo huku, kipi ambacho unaondoka nacho na umekipanga pengine kukifanya ndani ya mwaka huu 2025?
Siasa of course ni maisha. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya pale Bahi, ambao tunasimamia ilani ya chama na kuangalia kazi nzuri ya Mama Samia anayofanya katika wilaya yetu ya Bahi pale Dodoma, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu pia ya chama ya wilaya ambao tupo pale tunasimamia baadhi ya taratibu nyingine za chama kwenye kuwafikia wananchi. Kwa hivyo kwa current sasa hivi sisi tunampongeza, tunaendelea kusimama na mbunge wetu ambaye yuko pale anaitwa Mheshimiwa Nolo, lakini pia tunasimama na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwenye pesa na mabilioni ambayo anatuma kwa ajili ya miradi, kuangalia miradi inafanyika vizuri, inafanyika safi. Tunaona anafanya hivyo, lakini pia wengi wanakuwa chawa mama, mimi ni kunguni kabisa. Ni kunguni.
Wao kama ni chawa ila wewe ni unaganda kweli kweli.
Wengine ni chawa, mimi ni kunguni kabisa. Naam kabisa kwenye kuhakikisha. Kwa hiyo ndio maana hata hiyo tarehe 27 katika birthday ya mama, moja kati ya zawadi kubwa ambayo tutampa mama yetu Samia Suluhu Hassan ni kumpa kura za ndio katika uchaguzi wa mwaka huu. Hiyo ndio zawadi kubwa unaweza kumpa kwa birthday yake ya mwaka huu, kwa sababu katika miaka mitatu ambayo amefanya mazoezi, amejitoa kwenye, ameonyesha ile warm up na nini, tumeona amemalizia vizuri sana katika mradi wa SGR, katika daraja la Busisi, katika bwawa la Mwalimu Nyerere, katika barabara na katika vitu vingine vingi sana amefanya vizuri sana kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumpa miaka mingine mitano tena, na ikiwezekana kwenye Chama cha Mapinduzi tuwe na fomu moja tu. Mama aende peke yake akachukue kwa makofi na vigelegele vingi sana, na baadaye akimaliza atakuwa unajua ameendesha miaka mitano, alafu na hii mitatu aliyoanzia tumuongeze mitano mingine tena, mama hatuna mwingine kama mama aende.
Shukrani bwana.
Nashukuru sana.